Hello viewers, how are you doing? Jina langu ni Zadok Thomas na leo nimekuja kutembea Kakamega County na niko na Pashwa TV pamoja na Shirako Media. Tumekuja kumtembelea Mungu wa Kakamega. Ya, kuna jamaa ambaye anasema kwamba yeye ndio muumba vyote. Kwa hivyo hapa ambapo tumesimama tuko Heaven, Kakamega County. So wacha ni tuweze kumtembelea Mungu wa Kakamega aweze kutueleza labda ana yapi ya kusema. Yeah. So Father, vipi?
Poa poa.
Ehe. Yeah, naona hapa ndio heaven. Leo tumekuja kutembelea tuone una nini hapa kwenye heaven hapa.
Oh, hapa sasa hii ndio nyumba inaitwa entrance, ambapo ndio ifuatiwe Great House of the Kingdom kulioko na kazi mingi industry hapo pata, lakini hii entrance hii inaitwa court.
Mhm. Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa nimejenga OD ndio hiyo ya nyasi hiyo ya watu kupumzikia usiku mchana, na hii mabati inaonekana hapa itakuja hivi mpaka hapa, na hii hapa ndio entrance, ndio itainuka ikue G.
Ehe. Kwa hivyo hii ni O na D.
Na ifuatayo ya nyasi tena ni T.
Okay.
Kwa hivyo hii ni mabati itakomea hapa, ni itachora G, mtaona tu na macho.
Ehe.
Mimi ndio engineer.
Mhm.
Halafu na tena mabati hii itakuja kufunika mpaka line tu ya hii huko.
Mhm. Mhm.
Sasa ndio itakuwa G yenyewe.
Okay.
Mimi ni mtaalamu.
Kwa hivyo hii nafasi hapa ni kwa ajili ya kujenga nini?
Hii
Mhm.
nafasi itakuja mabati moja moja mpaka ilingane na hii, na hapo katapaki kakorto, na huko ndio marumu kutoka tu hapo.
Mhm. Okay.
Ni moja tu mpaka hapa.
Mhm.
Sasa hapo ni mlango wa chuma kama entrance, main gate.
Mhm. Okay. Labda hii nyumba nayo.
Sasa ndio hii itakuja, bado haijaisha, ndio itakuja mpaka round hivi itatengeneza G.
Okay.
Na tena iende mpaka hapo ifunike hizi mapranda mbili hii. Sasa itakuwa tu G yenyewe.
Labda ina maana gani? G for God.
G yote inakuwa God.
God. Okay.
God. Yeah.
Mhm.
Sasa hiyo ndio inafanya niwaambie mtu anaweza kufanya na mimi kampeni kwamba anafikiria kazi yangu anataka. Nimwambie mimi sio mwakili vile unasikia pali mtaalamu.
Mm.
Hao kwa nyinyi mwakili, ni nani aliyejenga nyumba yake kwa jina lake?
Hayo ni maandiko ya Biblia.
Ni nani aliyejenga nyumba yake kwa jina lake?
Okay.
Sasa mimi ni mtaalamu.
Mm.
Na utaalamu unaanza mpaka hii nyumba ifanye, nikiongeza ifuatayo, hata kazi itakuwemo. Itaandika kazi watu wengi ambayo watakuwa washirika wangu.
Okay.
Kwa sababu mtu akiangalia kama amekuja tu anaone, atafanya nataka nyumba kama hii, hata kama haitasoma hivi, lakini vifaa vikuwemo kiasi.
Kwa hivyo utakuwa na hekalu.
Si ndio?
Okay. So shughuli gani ambazo zitaweza kufanyikia hapa kwenye kichumba hapa?
Sasa hapa ni kuweka tu uonyesho, ninaijua, yani vitu vya maajabu, yani vya ishara. Hata vijiti vya ishara, kabati vya ishara, itaonekana tu.
Okay. Itakuwa hapa. Na hapa? Hapa kwenye.
Hapa sasa ndio akeni kupumzikia. Si unajua nyumba ya mabati?
Unaweza tuonyesha? Unaweza tuonyesha. Mhm.
Hapa sasa ndio kabranda ka usiku, kamchana, kanyumba kamchana hapa.
Hapa mahali. Mhm.
Kicha unastarehe hapa. Kama kamekwisha uzuri hapa itakuwa smart kabisa.
Labda hizi benchi zina maana yake kwa sababu naona kuna vyumba vitatu, kuna hapa, kuna hapa, alafu kuna pale. Mhm.
Yaani ukipata watu wamejaa hapo, wanakalia hapa.
Okay. Wale ambao wamekuja kuona Mungu.
Hata na wanakaa pale smart. Natakana tuchenge hata tu blast pakue pale pazuri. Hewa.
Lazima mbinguni kuwe kuzuri.
Kuwe pazuri.
Mhm.
Hapo ndio pa kuandikia hako kamesa hako.
Okay.
So unaona hata ka draw kako ndani.
Naona kadro kako pale.
Unaweza taka kuandika katu.
Mhm. Na Mungu mwenyewe ni fundi, wewe mwenyewe ndio ulitengeneza ama kuna fundi uliita hapa?
Si ndio? Si ni mimi.
Eh.
Mimi ni fundi.
Muumba wa vyote huyu.
Fundi.
Okay. Sasa labda tutembeze maeneo mengine kwenye hii heaven tuone. Yeah. Labda naona kuna vehicle parking pale, labda kuna wageni ambao wanakuja na magari. Pale.
Sasa wakicha na kare, sasa tatengeneza roundabout pale ingine, kwa sababu hii itaenda hivi mpaka kwa hiyo fence, hata itapita, kwa sababu tena huko ipite.
Okay.
Hii sehemu ndio ya Cred House.
Ehe.
Itakapo kuweko na mradi wa industry of sculpture made by wood and clay.
Okay.
Tunaenda kwa nyumba muone mfano. Kwa sababu ndio nyumba yangu kamili inaitwa Holy Spirit.
Holy Spirit. Sawa sawa, acha tuweze kuiona tuone.
Hapo ndio ilikuwa parking vehicle.
Parking, vehicle parking pale.
Yeah.
Okay. So hapa pia kuna Jehanamu bado
Jana mwiko kwa nyumba kwa kasakati.
iko ndani ya nyumba. Okay. Tutembelee tuone. Okay.
Unaona hii sakati?
Ehe.
Hiyo sakati ni yangu. Okay, welcome. Sasa hii sakati hii, watoto hata wamewacha kuacha mlango, lakini iko njia. Lakini hii mlango imesua.
Njia hii. Okay.
Huyu mwanamke huyu
Huyu mwanamke, ehe.
ndio Holy Spirit, Holy Spirit mwanamke. Uranga Papa ndiye Bwana wa roho, Papa wa majeshi, Papa wa hazira, mfalme wa wafalme. Nyumba yake ndio hiyo.
Okay.
Sasa tunaipita tunaiingia pande hii. Si unaona? Ni sura ya mwanamke ndio hii.
Ona kuna mwanamke ana ushanga. Ehe.
Huyo. Sasa hii ndio kashetani kanatanganya watu na hii. Ndio wanasema katika nyumba kubwa havimo vyombo vyenye dhahabu na fedha, bali na vya mti na vya udongo. Vingine vina heshima, vingine havina. Sasa hii ndio hakina heshima.
Kinaheshimu. Like,
Kinatanganya watu na kupoteza kwa hiyo mcholobo.
oh, hiyo mkia yake hiyo sasa. Okay.
Ndio atanganya nao watu wakipotea.
Hebu tupe history ya huyu mwanamke huyu. Tupe history yake, yeye anafanya kazi gani huyu?
Huyu sasa ndio nyumba yangu, nyumba ya Mungu hii. Vile unasikianga Mungu mkuu aishi kwa nyumba ijengwayo na makono ya mwanadamu tu, bali Roho Mtakatifu.
Okay.
Huyu mwanamke ndio Holy Spirit.
Oh.
Na ni ana makono. Makono inatakana iwe hapa mabawa mpaka nje huko. Sasa itakuwa room mbili underground.
Oh.
Tena ingine hii huko hivyo. Na huyu mwenyewe anastahili two floors. Alafu inakuwa 3 rooms by 6 floors underground.
Mhm.
Hii ni nyumba kubwa sana. Nimeweka tu kasaini hivi.
Oh.
Sasa entrance yake iko huku.
Oh, sasa pale kule kwengine kuna nini?
Ni nyumba ndani. Wapi?
Pale hapo nyuma ya
Si ni mkongo tu. Sasa ndani kuna nyumba yake.
ehe.
Si ni nyumba tuingie.
Mhm.
Kulopo ilikuwemo lakini iliungua. Ni huko city ndio iko. Si unaona jana?
Oh. Oh, Jehanamu ni hapa. Oh, hapa ndio mambo huteketezwa sasa.
Hii ndio jehanamu.
Ya mtazamaji, hapa ndo Jehanamu. Ehe.
Watu wanakaanga huku kama kumba kumbe hapa.
Oh.
Huwezi fikiria ati mtu ne.
Hapa ndio Lucifer anaishi, shetani mwovu.
Ndio hapo.
Okay.
Anaambia mambo yangu watu wake hapo.
Oh.
Hapa
Kameraman unaweza ona vizuri hapa.
mulikako ta
Hapa ni underground hapa. Mulika tatu hapa.
ota waliwacha, niliwacha mto.
Ehe. Mhm.
Sasa hii ndio inaitwa kama unaweza kuwa mkeni, si ndio?
Mm. Mhm.
Na uone ni usiku. Mimi sio Mackenzie wa kukuambia mpaka ukae na mimi tu kwa sababu mimi silali.
Mm. Mhm.
Utapumzikia hapa. Hata hii neti nafunga huku, alafu unajilinda hapa.
Eh. Mhm.
Yeah.
Okay. So hapa ni pa wageni hapa. Okay.
Kulopu ilikuwa hapa niliungua. Nitaweka tu ingine hata yeah.
Yeah. Sasa Mungu mwenyewe ukaa wapi?
Inakuanga.
Ulala wapi?
Si huko.
Oh, kule juu kule kwingine.
Huko kwingine kwa kaofisi.
Okay.
Sasa hapa ni kwa mkeni.
Mhm.
Hayawe mwanamke, awe mwanamume, hawezi kukesha na mimi bila kulala.
Mm. Ehe.
Nyumba wakeni.
Usingizi muhimu.
Ni muhimu kwa watu wengine bwana. Sasa huwezi kufanya mpaka wakae ngumu kama mimi.
Labda haya maeneo nayo hapa.
Sasa hapa ndio mimi ukesha. Unaona hapa? Ndio mimi ukesha hapa. Na kesha nikaandika vitabu hapa mpaka mlango inakaa tu hivi, haifungwi.
Nakaa wazi tu.
Wazi tu.
Okay.
Kwa sababu nikifunga nitafungia wageni wengi, hata malaika natakana wawe tu sawa. Sasa hapa ndio naandikia. Unaona makalamu hakuna kazi mingi.
Yeah. Naona kuna wino hapo, kuna vitu vingi.
Unaona makalamu zingine ziko nje sana na hii ingine. Nimeandika sana.
Pale juu kuna Father of Fire Talent. Pale juu.
Father of Fire Talent.
Okay.
Naona mawaidha hii.
Hiyo ni 10 Commandments ama ni gani hapo juu?
Yaani hapo wanasema birds with same feathers fly together.
Yes.
GK inamaanisha God is for Kenyans. Where there is great God, there is great Satan. Naona mila yangu siyo ya visasi, bali vitakatifu, watakatifu waliye na imani ya kuona viumbe.
Asema Bwana, na Bwana ni wewe sasa. Okay.
Mimi ndio nasema hivyo. Alafu imani.
That is Second Timothy. Kwa hivyo haya ni maandishi ya Biblia haya.
Second. Kuna mengine ya Biblia ina afford, yani great house of the kingdom.
Oh.
Sasa mtu kama mchawi, mganga, mlevi ni kinyume hapa, hao ni wazinzi kama kisa tena.
Okay.
Kwa sababu hawana maendeleo, wanataka wakanyakie mtu chini. Mlevi hajui kitu, anafuatia mwendo wa simu. Na mwendo wa simu hufuatia maiti. Usiseme ulevi ni mzuri.
Ulevi si mzuri.
Na mchawi naye ni roho wa mwovu. Naye anakasia mtu kumfungia maendeleo.
Maendeleo.
Sasa mkihalalisha hii watu, maendeleo itakuwa kitoko sana kwa taifa.
Okay.
Maendeleo itakuwa ngumu. Yafaa wapewe discipline.
Discipline.
Watu hata wenye kuomba kutoa pepo watakuwa hapa kwa maskani pa watakatifu ndio watakapojenga, waombe wachawi waruti sawa na kuenda kwa kazi, yani kwa mafamili, si ndio? Wakishindikana ni teketezo. Hata wazimu wakiombewa pepo lisipotoka ni kuteketea. Hao ndio makuku. Mnalisha tu watu ambaye ni makuku wanastahili kuteketeza, mkifikiria ati oh, ni msaada kwa Mungu. Hapana, mimi ndio mwenyewe ninasema.
Okay.
Hata Matthew 13 nilisema namna gani? Hapo mwisho Papa atakuja kuvuna mavuno yake akiteketeza makuku na kuweka kalani mwake watu wazuri wasanifu. Kwa hivyo vipae hiyo msitetee. Kutetea visiteketeze. Nao ni maoso. Ahurumiaye aliye motoni ufurutwa pia naye uwe. Venye nimesema huyu ndio makuku ni hivyo. Tutapaki tu mzuri.
Na kuna hawa watu wengine nimewatembelea, kuna Yohana Mbatizaji wa Bungoma, kuna pia Yesu wa Tongaren, lakini hawa watu ukiwaangalia ni kwamba wameandika pia Biblia zao, hawatumii haya maandiko ambayo Wakristo wanajua. Kwa hivyo wewe labda umeandika vitabu vyako pia?
Vitabu.
Kama Biblia hivi.
Nimeandika. Vitabu vyangu vyote naandika vinahusu mwisho wa dunia.
Okay.
Kwa sababu hii kichwa changu ndio mwisho wa tu.
Dunia.
Labda wameandika zao na lakini sidhani kama vinaweza fanana. Kwa sababu nilikueleza, mmechungulia. Mnasikia Mungu analala?
Halali.
Hawana malazi. Hawalali.
Oh, wale ambao wanasema kwamba wao ni Yesu, wanalala wale.
Alafu si unaona ya hao ni maescort. Tena wanajifungia pale. Wewe unafikiria analala tu mmoja mlango ikiwa hivi. Hata ukiuliza watoto wako huku nje ni majirani, hakuna wakati wanapata. Hata nimejifungia hapa ama nilala hapa. Nikiwa hapo
24/7 unafanya kazi.
hizi miaka zote.
Okay.
Na imagine sina hata security.
Nalindwa tu na malaika bwana. Si unaona ni mbaya? Ikiwa raia ni wabaya, hao ni makondoo ndio wamekusudia Kaisari kufanya nini? Kutawala. Na sasa Kaisari pia asinielewe, aje hii miaka.
Mm.
Tokea wakati huu wajulishe nastahili security na watumishi wanisaidie.
Okay.
Kazi itakuwa huko. Hii kitu naweza weka chini wakati wote.
Mhm.
Bora tu hiyo ianze tu, hata iweke mlango. Hata tunaweza chenganga nikiwa pande nyingine.
Mhm.
Hii karibu ianguke. Si unaona?
Mhm.
Hii ni nyumba gani?
Naona kuna begi hapa, kuna bag pale kubwa sana, kuna ingine labda ina nini?
Hii ni ya rangi iko
Mhm.
ya kuandika sign light, na hii ni nguo.
Okay. Nguo za Mungu sasa. Mhm. Okay, na hapa labda tuongelee pia hapa. Nini iko hapa?
Hapa iko ndio kiti.
Naona kuna Nadic gives you the oh kiti.
Si ndio kiti hii? Suna nati ke.
Mm.
Nati gives you the answer of your hope, good or evil.
Nadic nini? Nadic.
Nati si ni hii kaya mnasema hivyo.
Oh.
Yaani inakupatia jibu la wazo lako. Liema.
Wazungu wanasema sativa, hiyo inaitwa sativa. Ehe.
Lakini nati hii tena ni yenyewe.
Eh. Mhm.
Yaani ukiwa mjinga utasiti kuwa mjinga, ukiwa mwakili utasiti kutakasika, ndio inamaanisha.
Okay.
Sasa mtu aliniambia tu unaombanga kwako, somako hapa.
Mm. Prayers.
Tusome hapa kwanza. GK, God is for Kenyans. Voice of God. Training of sculpture made by wood and clay in great house. So unaona, prayers is not allowed.
Mhm. Second Timothy.
2 Timothy chapter 2 verse 20 ndio inasema katika nyumba kubwa avimo vyombo vyenye dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo.
Okay.
Vingine vina heshima, vingine havina. Si nilikwambia vyenye heshima mfano kwa hii. Ai, wameiba.
Oh, kuna kitu kimeibiwa hapa.
Wameiba. Imeisha.
Mm.
Sasa hii kisicho na heshima ndio niwaachia. Huyu ni shetani.
Mm.
Hii kitu ni kanzu.
Kuna hii kitu iko hapa mbele hapa. Hiki. Hiki ni nini?
Hiyo si ndio anatanganya nayo watu. Wewe unafikiria shetani anatanganya dunia kwa nini?
Oh.
Ndio hiyo.
Ehe. Oh.
Usifikirie ni uongo ingine.
Mm.
Aliwaambia mwanamke kula hii kitu ni nzuri.
Kula ile tunda ile sasa. Yeah, so jambo lako la mwisho, tumeshukuru sana kwa muda wako. At least umetukaribisha vizuri. Labda kuna kitu hapa nje ungependa kutuonyesha ama
Si niwaonyeshe kwa hii nyumba kwa nje.
sawa.
Ndio mjue kweli ni changamoto.
Yes.
Changamoto.
Okay, ngoja kwanza. Haya.
Hii changamoto ndio
Mm. Hapa mahali kuna bado ni pa wageni kukaa.
nilikuwa nimeweka ni wakeni.
Mhm.
Kaa hapo nafikiria uko poa kabisa sasa.
Mm. Mm.
Sasa hii ndio nyumba unaona. Nyumba ya mtu inasakaa, Mungu inasakaa hivi.
Mhm. Aha.
Silii bure.
Mm.
Hii kitu maua ilikuwa hapa. Jamaa huyo kaidi akauzia mtu akang'oa nini ilikuwa hapa.
Nini?
Fence kubwa.
Eh.
Hii nafasi ilikuwa tu lakini hapa nilikuwa naweka ngazi ndio ninanyoa nafyeka kwa sababu inakinga mvua isiangushe haka kasepeu kanga haka.
Mhm. Mm. Okay.
Sasa wakang'oa.
Mm.
Unaona vile ilivyo?
Mm.
Kanaweza anguka tu wakati wowote.
Hii mvua kubwa ikija inaweza.
Hey, hey.
Mm.
Ndio kwa sababu nimesema ai, hata mimi nimeteuliwa tu na changamoto bwana.
Na hii ni heaven.
Hey bwana.
Heaven haifai kuwa hivi.
Haikai, haifai. Kila wakati inaweza kuanguka tu, unaona hata hivi imebala.
Mm. Ehe.
Imekiraka hapa, nimeweka ili zibuluka.
Mm.
Hey, ilianguka hapa nikaweka.
Eh.
Hapa ndio haka, nimeweka makaratasi.
Mm.
Nyumba ya Mungu iweke makaratasi kwa ukuta.
Mhm.
Hiyo ni mbaya.
Mm. Mawe labda una plan ya kutengeneza permanent.
Huyu mwenye aliuziwa hapa na ndio akaenda, ili huyu amenunua mara mbili mwenyewe.
Mm. Mm.
Hey, anataka sijui ajenge hicho.
Oh. Na iweje uko ndani na tayari naona wamesha fence ameshanunua.
Si ndio amenunua na amelipa ule shamba yangu, amelipa yule mjamaa alikuwa hapa, ndio ninamwambia Mkora ile aliyeuza mali isiyo yake, hata amenunua mwenye amenunua isiyo yake.
Mm. Mm.
Mi naweka saini, ninauza nijengee nyumba hapo, na anaweka simu, anaweka nusa yake.
Oh.
Hey.
Kwa hivyo wanataka kutoa heaven hapa kwenye hili shamba. Wako na plani ya kukutoa?
Eh?
Wako na plani ya kukutoa hapa ama inamaanisha nini?
Si ndio?
Okay.
Sina maanisha wamekula, wameuza, wanaweza kunitoa.
Mhm.
Hati ni place yao.
Mm.
Sasa hiyo nisiposaidiwa na serikali hata naweza ishi msituni tu. Kwa sababu Mungu hatakikani duniani.
Mhm. Mm.
Lakini kama Mungu ni mwenye hekima, hiyo nyumba ikwishe, nitoe mfano raia hawa waaibike. Na hii shamba kwangu, kwa matakwa yangu, kwa mafikirio yangu, ningesema hakuna mtu amenunua hapa. Amenunua kwa nani?
Hakuna.
Hakuna mtu amenunua hapo mbele. Amenunua kwa nani? Huyu kijana hakuwa na wake. Hii namba yote hii shamba hata huko ni yangu.
Mm.
Inasema Alfred Ndeta.
Ulizaliwa hapa?
Si ndio? Si ati nimekuja kwa wenyewe.
Mm.
Mimi ndio mwenyewe. Hao ni customer. Mimi ndio landlord.
Okay.
Ya, namba inasoma mimi.
Mm.
Sasa hiyo tunaweza fanya namna gani?
Mm.
Sasa naweza kataa hata nikipomoa hii naweza jenga hapa.
Pole. Mm. Mm.
Ama ni Na lakini si nimeweka tiki ati amenunua. Amenunua kwa nani? Hiyo ujanja hata watoto wakishika kwa malamineti wafanye ujanja hiyo, waende wapeane shamba waniuzie mtu hapa.
Mm. Okay.
Juu hawakununua kwa mimi.
Mhm.
Hii simu kama imekuja, fuata taratibu bure.
Mm.
Tena inaweza kupeleka pahali hujui.
Mm.
Wewe nikuuzie ng'ombe yangu. Sasa wewe ulipe shahidi na mimi uniwache hivyo.
Mm.
Unaona? Hiyo ni mzuri.
Si mzuri.
Niuziwe kwa boma. Na pesa uchukue uende.
Mm.
Na mimi sina pesa ya kujenga. Inafaa serikali ihudhurie ama iende tu hivyo.
Mm.
Hiyo nataka ku update.
Kila kitu kitakuwa sawa, usijali.
Okay.
Mm. Yeah, so guys, you have been watching Shirako Media and Pashwa TV. Jina langu ni Zadok Thomas na tumeweza kuongea na Mungu mwenyewe hapa. Mungu anaitwa Father. Yeah, tumeweza kuzungumza leo, tumekuwa hii siku yote hii tumekuwa heaven kwa Mungu na ameweza kutuambia stori zake.
Father.
Kuna interview ambayo iko pale kwenye YouTube channel. Kama hujaweza kutazama ile interview, enda pale kwa Shirako Media, ingia pale Pashwa TV na utaweza kuona interview. Tumezungumza karibu 1 hour akisema lengo lake duniani, kwa sababu anasema kwamba alitoka mbinguni, na pia tumeweza kutembelea heaven, ameweza kutuonyesha kule ndani, na pia kuna sehemu ambayo ni Jehanamu. So comment section iko open. Kama una swali kwa Father hapa, unaweza ukauliza pale kwenye comment section na kila kitu kitakuwa sawa. Subscribe kama hujaweza kusubscribe, na pia kwenye hizi channel tumeweza kuactivate ile join, ile membership. Unaweza ukanunua pack pale, unaweza ukanunua package pale kwenye join membership. Na itakuwa sawa sana, utapata benefits ambazo utaweka pale. See you again on the next one. Bye bye.